Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 7 mpaka ya 12. Tusikilize somo lenyewe. Hata siku ya kwanza ya juma, tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake. Naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane. Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa. Paulo akashuka, akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake. Akapanda juu tena, akamega mkate, akala, akazidi kuongea nao hata alfajiri, ndipo akaenda zake. Wakamleta yule kijana yu mzima, wakafarijika faraja kubwa sana sana. Neno la Bwana. Wapendwa, sehemu hii ya maandiko matakatifu inatuonyesha kuwa Wakristo wakati huo walikuwa wamekwisha anza kuheshimu inavyostahili siku ya kwanza ya juma, yaani siku ya ufufuko wa Bwana. Siku ya kwanza ya juma katika imani ya Kiyahudi ilikuwa ni ya kukumbuka siku ya kwanza ya uumbaji. Na sasa siku ya kwanza ya juma ni kumbukumbu ya ufufuko wa Bwana, ni uumbaji mpya. Tumeumbwa upya kwa ufufuko wake, na hivyo siku hiyo inastahili kukumbukwa kwa kufanya yale ambayo mitume waliagizwa wayafanye. Bwana aliwaambia, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ni siku ile Alhamisi jioni, Alhamisi ile iliyotangulia kuteswa kwake, alipowapa mkate aliyoubariki akasema, Twaeni mule nyote, huu ndiyo mwili wangu. Na akasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hii ndiyo siku ya Bwana. Na katika hii tunamwona Paulo anafanya ibada ya kumega mkate kama alivyoagiza Bwana, ambayo inatanguliwa na ibada ya neno. Namshukuru Mungu kuwa kanisa letu limeheshimu utaratibu huu wa ibada ya neno na kumega mkate, yaani Ekaristi Takatifu, kuwa ndiyo mtima wa maadhimisho ya siku ya Bwana. Mtaguso wa Vatikani ya Pili unasema ibada ya misa ina sehemu mbili, yaani liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi. Hizo zote zimeunganika sana kati yake kiasi kwamba zinafanya ibada moja tu. Hati juu ya liturujia inayojulikana kama Sacrosanctum Concilium namba ya 56. Wapendwa, tuongeze juhudi za kuendelea kuheshimu siku ya Bwana, yaani siku ya ufufuko wake, kwa kushiriki misa takatifu ambayo inaendeleza sadaka ya msalaba, misa ambayo ni ukumbusho wa kifo na ufufuko wake. Tuhakikishe tunashiriki misa katika sehemu zake zote mbili, sehemu ya neno na sehemu ya pili, kama tulivyoelekezwa na Mtaguso wa Vatikani. Tuheshimu siku hiyo ya Bwana kwa kuepukana na matendo yote ambayo yanapingana na utakatifu wake. Ni siku ya mapumziko, na kupumzika tukifurahi Bwana aliyeshinda dhambi na mauti. Isiwe siku ya furaha holela inayopelekea kuvunja amri za Mungu. Tutakatifuze siku ya Bwana, ndiyo Dominika. Tumtukuze Bwana.